Agaisiaka rui nyoko okorama enyuma agaisiaka nyoko nere okorama enyuma nomanyete eche nyoko chirana okorigia. Nagotebi ng'a hebu nikuongeleshe vizuri Kiswahili. Wewe kwa matanga hatutakuwa tunakuita. Matanga yetu tutakuwa tunajiimbia sisi wenyewe na tunajichukua video sisi wenyewe, na kutoka saa hii tutaanza kujichukulia video mapema before tukufe, tunajipost before tukufe, hatutakupea kazi. Hatutakupea kazi. Wewe uko kazi, ufai kuingia hizi vita. Juu unangoja tena tukifufua Cindy tukutume. Na ukiendelea hivi hatutakutuma. Juu una akili, unatumia makamasi. Unaniambia iko YouTube. Matako hii inakimbia na data zangu. Umeweka 24 minutes na ni songi peke yake umeweka kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wamekuambia ufiche nini uweke songi ndio tusisikize maneno yenye inaongelelewa hapo? Wamekuambia ufiche nini? Wamekuambia ufiche nini? Ama hao matanga walikuwa tu ni mabubu, ukaona chu wanafanya bubu bubu bubu, wacha uwaekee wimbo. Utukome, sisi hatupimwi akili. Sisi ni wazazi wako, utuheshimu. Huko kwa umeweka nini huko? Ni nyimbo tu. Ni nyimbo umeweka, nyimbo za watu. Umeunganisha nyimbo za watu ndio unatutuma tuende kuwatch. Sisi hatutaki nyimbo. Sisi tunataka vile matanga ilianza, vile watu walikuwa wanapewa nafasi, vile watu walilia, tumalize. Hiyo ndio tunataka kusikiza. Umeambiwa na Fini, kata pale mahali yule mama aliongea uposti. Amekulipa ngapi? Hizo zitaisha. Kilio ya yule msichana si mchezo. Kula pesa ya matanga ya halali. Na unimaki vizuri. Ukisikia nimekufa usikuje kuimba kwetu. Nitakuchange niamke nikuimbie. Sikufichi.
Unasema aje sweetheart? Mimi ndio nakosanisha familia ya Cindy na Fini mimi. Yaani mimi ndio nilienda nikaamusa Mukufi nikamwambia hoya Cindy, amuka. Nikaanza kumrekodi akiongea, halafu nikamwambia Mukufi kufa tena. Hivyo ndivyo unamaanisha? Tumia akili msichana. Hata kama unajiita kuma ya nguruwe kweli ni kuma ya nguruwe kweli. Na hii voice mimi, hii video, I mean hii post, mahali mmepost, mimi nimeletewa screenshot. Sijafika huko nisome comment, nione kama kuna wajinga wenzako wamecomment huko. Kuna wajinga wenzako wameenda wakasikiza hiyo voice ya huyu msichana vile huyu msichana analia na wacomment hiyo kumbavu. Ungekuwa uko na akili, ungekuwa unatafuta ni contract gani mwenzetu alisign ya kukufa. Ungekuwa uko na akili vizuri kabisa. Ungekuwa uko na akili. Saa hii ungeanza vita ya kutafuta which contract mwenzetu alisign ya kunyongwa. Huyo ni mtu ako na akili. Mtu ako na ukurutu pamoja na ukumbavu kama wewe, hizo voice zinampita zikimtoka. Unasikia? Mimi sikuendea voice. Mimi nilikuwa nimetulia nasugua choo yangu vizuri, nikapatana na voice. Kusema ukweli hii story nililetewa before hata Cindy atoke huku Saudi. Nikaambiwa kumeenda kukakucha. Nikaambiwa msichana aniletee voice. Hakuleta. Wakati hakuleta nikamwambia, kwanza nilimtoanisha nikamwambia koma wewe. Huyo bwanake angejuaje bosi wake? Walai nilimtoanisha. Inbox yangu hata nikileta voice hapa nikimtoanisha. Akaniambia kuna voice. Nikamwambia leta voice ndio niongelee story. Hakuleta, akaogopa. Mpaka sikakuja kukuja time yenye huyu dem matanga isaisha kila kitu isafanyika. Ndio nikaletewa voice. Unanielewa? Na mtu aliniletea voice sasa si yule mwenye aliniambia. Mimi mtu aliniletea voice hata sijui alipewa namba na nani namba yangu, sijui aliitoa wapi, alienda akanunua line ya Airtel. Nimepeana hiyo namba watu wameitafuta haifanyi kazi. Yaani alinitumia text na akaandika, alituma hizo voice na akaandika sitaki kukufa na akaniblock na akatupa line. Mpaka sasa namtafuta simpati. Mimi nikafanya justice ya kupost zile voice. Mimi nikapost. Na according na vile nimepost tumesaidia wengi. Sasa hii kuna wawili walikuwa wamepiga ATM tayari picha wanangoja kutuma. Tumewasaidia. Alafu kuna wewe kurutu. Wewe ni mjinga tu hivi peke yako ama mpaka watu wa familia yenu? Anyway, muniite huko kwa hiyo post nisome kama kuna wajinga wenzake. Nisikize kama kuna wajinga wenzake ati mimi ndio nawakosanisha. Mimi sasa.
Sasa mi nataka watu wanafikiria kama wewe. Unaona, Fini bibi ya bwana ya Cindy angekuwa innocent na amesikia hizo voice, bibi yake Alisign contract ya kunyongwa. Fini angekuwa innocent. Angekuwa innocent, hakuna kitu amehusika kabisa. Yeye ndiye angekuwa mstari wa mbele kupiga nduru na sisi tukitaka kujua hii ofisi yenye iko na contract za watu kunyongwa ni gani. Fini ndiye angekuwa mstari wa mbele. Fini ndiye angetaka hata kufanyia bibi yake postmortem ndio tujue. Fini ndiye angekuwa mstari wa mbele, atutangulie mbele, tung'ang'ane tujue hiyo serikali yenye inakuanga na contract za kunyongwa ni gani. Lakini Fini amesonga nyuma, hajafanyia bibi yake postmortem. Another thing, Fini bibi yake alisema anaenda kunyongwa. Fini anaficha, anasema amejinyonga. So Fini, wewe uko guilty somehow, sema tu kweli yaishe. Kama angekuwa hapo sahii angekuwa anaungana na sisi tutafute hiyo ofisi. Tujiulize inakuanga na contract za kunyonga watu. Mbona amesonga nyuma kama hajui?
Mimi ukija inbox yangu kutafuta ushauri, huwa ninakuadvise, alafu ninaleta your story, watu wengine wanasoma kutoka your story. Dela kitu story. Si mimi mbaya, sweetie sitakutaja lakini story nitapeana itakuuma mbele mbele. Huyo ni mimi. Niko na msichana kwa Mwarabu, anasema amemaliza mwaka. Amemaliza mwaka, amekaa mwaka moja. Lakini hii Ramadhani yenye imeisha, papa alimpepea bunduki. Papa alimpepea pistol. Akamwambia, Isaita, unipe hiyo kipuindo ama nikutusi. Isaita unipe hiyo kipuindo ama nikutusi. Isaita unipe hiyo kipuindo ama nikutusi. Akampea kuma akakula. Yaani alimpepea bunduki, ako na mwaka. Hajawahi bebewa bunduki aitishwe kipuindo. Amebebewa saa hivi, amebebewa rasti hii Ramadhani imeisha. Akampepea pistol. Akamwambia utanipea unipe, utanipea unipe, utanipea unipe, unipe. Akampea sasa. Sasa after kupeana anasema achanyesha. So anashuku ni kama ako na mimba. Nilimwambia mapema ndio best. Isaita angoje kifo ama atoke. Huyo hata hamtaambiwa sasa atipiga simu useme unakufa au atuambi wangu hiyo. Hiyo ya Sinti ni different. That is why yeye alipewa mpaka form akasaini. Lakini ukipata umelala na boss ama uko na mimba ya boss, hata hakuna kusaini oh nini nini nini. Hakuna. Hiyo ni kumalizwa hapo hapo. Sasa nilimwambia achoose one. Hii mapema atoroke huko polisi, atulie huko. Wampeleke deportation, yaani acheze kama yeye. Ama ajipeleke deportation. Wamfukuze asunguke aende police station. Wamfukuze asunguke police station. Mpaka yeye mwenyewe ajikute ameadmitiwa aende nyumbani. Pila hiyo hatukupati. Pila hiyo sweetheart hatukupati na sikufichi. Pila hiyo hatukupati. Na niko sure hiyo bunduki alikupepea, hiyo kitu alikupepea angekupiga, hata inaweza kuwa ni doli ya mtoto alikupepea. Alinipepea bunduki, alinipepea pistol. Unajua unaogopa pistol na tayari ukidini upate hiyo mimba bado utakufa. Hata ili ukufe na hiyo pistol sasa. Ili ukufe tu na hiyo pistol. Ni ili ukufe na hiyo pistol wewe. Ati alinipepea pistol. Wewe ulikufa ile siku ulipanda ndege. Nawaambianga kila siku. So long as ulitoka Kenya ukakuja Saudi, ile siku wewe ulibeba miguu yako hivi ukaiweka kwa ndege yenye imetoka Saudi, ndio ulikufa. Pambana na hali vile siko. Ungeambia huyu baba ananyesha, acha nikupea kesho, kesho kutwa ukimbie. Ungemwambia ananyesha baba, acha nikupea kesho, kesho ukimbie hiyo wakati. Yaani someni contract zenyu vizuri, nasemanga kila wakati. Someni contract zenyu vizuri. Before uweke kitu signature, before usign something, soma vizuri. Before usign something, soma vizuri. Mimi nasema Fini anajua vile bibi yake amekufa kwa sababu bibi yake amesema. Fini angekuwa hajui, Fini sahi angekuwa na sisi hivi. Akitaka kujua ni contract gani hiyo bibi yangu alisaini ya kukufa. Angekuwa na sisi hivi. Angekuwa hajui bibi yake amekufa nini na pesa alichangiwa ni hivi milioni sijui ngapi, angeshika bibi yake bila kumfanyia kitu inaitwa postmortem. That is what tunawekea Fini makosa, tunasema hanajua kifo imetoka wapi.
That's why bibi yake amesema na yeye makosa imemkuta. Ni kwa nini? Saa hii Fini angekuwa na sisi, lakini walikunywa kahawa na agent wake Dubai, agent wa Cindy Dubai. So they know. They know. So many contract zenyu vizuri. We don't know ni contract gani Cindy alisign. Hatujui ni contract gani Cindy alisign. Then Cindy wakati alikuwa anarudishwa kwa ofisi, kuna pesa Fini alikuwa anatumiwa ndiye anyongwe. So many contract zenyu vizuri. Someni contract zenyu vizuri. Someni contract zenyu vizuri. Sisi tunasema ni ATM kwa sababu familia ilisema ni ATM. That's why tunasema ATM. Sisi tunasema ni pesa kwa sababu kwa voices ni pesa zinasemwa. Someni contract zenyu vizuri. Fini tunamwekea makosa kwa sababu bibi yake alimwambia anaenda kunyongwa, lakini anakataa kuambiwa. Yeye ndiye alipeana information ya kusema Cindy amejinyonga na Cindy alisema atanyongwa. That's why tunamwekea makosa, anajua kenye anafanya. Someni contract zenyu vizuri. Now, sahi hatuwezi kuambiwa ati fulani alijinyonga. Hakunanga kujinyonga. Hakunanga kujinyonga. Hakunanga kitu inaitwa kujinyonga. Hizi vitu tumekuwa tukiambiwa fulani alijinyonga, fulani alijinyonga, fulani alijinyonga, na mwili ikienda Kenya inaenda kama hiyo ya Cindy exactly. Mwili ya Wilbroda ilienda kama hiyo exactly. Exactly. Haina kitu. Haina kitu. Na tuliambiwa alijinyonga. Kwani mtu akijinyonga hujikula macho? Mwili ya Wilbroda matiti ilikuwa wapi? Someni contract zenyu vizuri. Soma contract zenyu vizuri before usaini kitu. Soma vizuri jamani, soma vizuri.
Umesema hiki ndiko mnaitizwa? Kitawaua jamani. Hebu nifiche, sitaki kifo. Iko hivi. Nataka ukiona rafiki yako amepostiwa amekufa, unamtumia 100 kuconfirm, si kupiga simu ama kumtext, hii hata it makes sense. Mumenipigia masimu jamani. Hey, ingekuwa ni pesa mlikuwa mnatumia mkufi, mimi hata ningetoka Saudi kesho niende nyumbani. Lakini hakuna mwenye ametuma kitu, kila mtu ni kupiga. Uko sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Ukipata nimekufa ufanye nini? Mkufi anakula ugali kamande. Acha niwaambie, nimefika mbinguni. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Sita mkono siko huko. Watu wote wako uchi. Hakuna hata mnunulie maiti nguo nzuri. Wote wako uchi. Nimewaona huko. Yaani wote wako uchi vile ulizaliwa. Shida ni awamei nywele huku chini na huku kwa makwapa. Nimeona maajabu huko. Huko yani kila mtu anaendeleza ngono yake tu, hakuna mwenye anauliza mwingine. Halafu wanapendana. Mimi nimeambiwa niteremuke nimalizane na utako kwanza. Na nioge. Nilienda nikiwa nanyesha. Huko mbinguni huko. Na nikaambiwa ninone none kidogo. Nimeenda mkonde kuliko tikiriri. We. Na nimepewa last chance bwana. Sijaambiwa nipunguze utako. Vitu nimeambiwa nikule, ninone. Sina ngono siko huko mbinguni. Yaani malaika wao juu wameokoka. Wao ni kuwatch tu. We. Yaani nimeona vitu sijawahi ona. Ndio nimetoka saa hii, nimekuja nikiwa na njaa. Nimekuja nikiwa na njaa. Mtu sikuwa nimesabiwa huko. Mbinguni kuzuri. Ni kuzuri. Nimeona vitu huko. Kweli kuna mwili mpya huko. Kila mtu huko ni mtoto.